Habari za wakati huu ndugu watazamaji, nashukuru tumeweza kuona siku hii ya leo. Nafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi kwa wakati huu. Karibu sana hapa Fountain Gate Morogoro, kisima au chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji. Vyote hivi unaweza kuvipata hapa hapa Fountain Gate peke yake. Karibuni sana. Leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu sera ya usalama wa mtoto, na kwa bahati nzuri tumepata bahati ya kutembelewa na principal wetu hapa Fountain Gate. Karibu sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe kwa majina kwa sababu wengi tunakujua kama principal lakini hatujui majina yako.
Naitwa Joseph Msafiri Mjingo. Ni principal shule za Fountain Gate, na kwa bahati niseme nimebahatika kuwepo Morogoro na ninafurahi sana kuwa sehemu ya Morogoro siku ya leo.
Tunafurahi pia, karibu sana. Leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu sera ya usalama wa mtoto. Je, sera ya usalama wa mtoto ni nini?
Kama unavyojua sisi kama Fountain Gate tunaongozwa na motto inayosema the fountain of knowledge, wisdom and talents. Hapa tunamaanisha chemchemi ya maarifa, hekima na vipaji. Sasa hizi nguzo tatu kwa maana ya maarifa, hekima na vipaji. Leo nitajikita zaidi hapo kwenye hekima. Hapa kwenye hekima ndiko ambako tunakoangalia, tunasema kwamba sisi ni Fountain Gate. Tunamaanisha nini tunaposema hekima? Tunataka tumjenge mtoto awe na ile hali ya kujiamini. Kule ile hali ya kujiamini, lakini huwezi ukawa na hekima kama hujiamini. Mtu yeyote ambaye ni mwoga, mwenye nidhamu ya woga, then anakuwa amekosa hekima. Kwa hiyo sisi tunataka tuhakikishe kwamba vijana wetu wanakuwa na hali ya kujiamini, lakini sio kujiamini tu, lakini wawe na nidhamu. Na wawe na nidhamu pasipokuwa na woga, isiwe nidhamu ya woga. Ukijaribu kuangalia wakati sisi tunasoma na labda na walio wengi au na sehemu zingine nyingi mpaka leo, watu wanaamini ili kumfanya mtoto awe na nidhamu basi lazima utumie fimbo. Lazima utumie adhabu ngumu, adhabu za kijeshi, wazungu wanaziita corporal punishment, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Sisi kama Fountain Gate tumekuja na kitu tunasema ni sera na taratibu za usalama wa mtoto awapo shuleni, lakini hatutaki liishie shuleni, tunataka basi tufanye liende mpaka nyumbani. Tunapozungumzia hii sera na taratibu za usalama wa mtoto, tunajaribu kuangalia kwamba kwanza usalama wa mtoto ni nini? Ni ile hali ya yeye kufika kuwa na uhakika wa maisha anapokuwa shuleni na nyumbani. Uhakika wa maisha kwamba atakuwa anafanya jambo sahihi wakati wote, sio kufika mahali mtoto anakuwa anaishi katika hali ya kuwa mwoga au ya kutokuwa na kuto kujiamini. Na akishakuwa anajiamini, na maana ujifunzaji unakuwa ni mwepesi na uelewa unakuwa jambo la msingi. Lakini awe ni rafiki kwa walimu na watu wazima wanaomzunguka. Sasa kwenye hii Child Protection Policy, kwa maana ya sera na taratibu za usalama wa mtoto, tunachokiangalia kikubwa ni zile aina za unyanyasaji ambao unatokea. Tulio wengi tunashindwa kujua kwamba kuanza kukamata mtoto na kutia viboko kweli, huo ni unyanyasaji. Na kimsingi wanasema, wazungu wanaita ni physical abuse. Sasa hapo kwenye physical abuse ndio unakuta wakati mwingine mtu amepigwa makofi, mtu amefanya nini, mwingine hata hakupewa nafasi ya kujieleza. Kwa sisi Fountain Gate tunataka tuwape wanafunzi, moja, awe na nafasi ya kuweza kujieleza. Amekosea, atoe sababu kwa nini amekosea, lakini kuwe na utaratibu sasa. Kama ni adhabu, mtu kupewa adhabu sio kosa. Sio kosa au sio jambo baya, lakini ni adhabu ya namna gani? Anapewa adhabu ambayo inaendana moja na umri wake, lakini na kosa alilolifanya. Lakini basi kulingana na sera hii, sera hii itaweka wazi kosa fulani adhabu yake ni hii, kosa fulani adhabu yake ni ile, na kosa fulani adhabu yake ni ile. Kwa mfano, inafika wakati tunaweza tukafika tunasema kwamba hapana, hili mwalimu anaweza akakaa akaongea na mtoto akamuelekeza akamuonyesha hiki ni kitu sahihi, hiki sio kitu sahihi. Lakini ikiona kwamba lina persist, unafika mahali unamshirikisha mzazi. Na katika kumshirikisha mzazi, unapomshirikisha mzazi ndiko unakomfanya yule mtoto anakuwa na hali ya kutambua kwamba kumbe sio kufanya tu nyumbani. Nikifanya shuleni basi na nyumbani watajua. Nikiwa nimefanya kosa nyumbani na shuleni watafahamu. Hapa tunaamini katika kwamba ili tendo la kujifunza liweze kukamilika, basi lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya shule Na wazazi. Na hili tunalifanya kwa weledi sana ili kuweza kuhakikisha kwamba haya mambo yanakaa vizuri sana. Kwa hiyo ni kifupi tu niseme kwamba hii sera na taratibu za usalama wa mtoto, tutakachokifanya, hatua ya kwanza, tutatoa elimu kwa wafanyakazi wetu, na hilo limeshaanza, kwamba wajue kwamba hatuhitaji hiki. One, hakuna sexual abuse, hakuna physical abuse wala emotional abuse. Kwa maana ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kimwili, wala unyanyasaji wa kihisia. Hii unyanyasaji wa kihisia ndio tunasema kwamba emotional abuse. Na hili niseme tu tuko very serious na linakwenda kutokea kuhakikisha kwamba tunafanya kitu sahihi throughout. Na ninamshukuru Mungu sana, wafanyakazi wetu wako tayari sana na wanafunzi wako tayari. Kwa hiyo hata wazazi nao wajiandae, tutawaita na wao tuwaambie, tuwapitishe kwenye hii sera ili wote tuweze kunia mamoja. Lakini lazima na mwanafunzi naye atafahamu kwamba haki yake ni ipi, yeye kama mwanafunzi, yeye kama mtoto. Yeah.
Nashukuru sana, umetupitisha pakubwa mno. Naamini watu wengi sana ambao wanakwenda kuangalia kipindi watakuweza kuona, watakwenda kujifunza nini maana ya sera ya mtoto. Je, nini ushauri wako kwa shule nyingine au kwa maeneo mengine ya nje? Kwa sababu hapa tunaona kwamba Fountain Gate kwa 100% ni kwamba wanaweza kutimiza hii sera ya usalama wa mtoto. Je, nini ushauri wako kwa watu wa nje au shule nyingine za nje?
Moja, wakati sisi tukiwa wadogo, nianzie hapa, tulikuwa tunaambiwa kwamba mtoto wa mwenzio ni wako. Lakini siku hizi kumekuwa na aidha katika hali ya utani au kuna uhalisia huo kwamba wengine wanakuambia mtoto wa mwenzio sio wako. Kwa hiyo mtoto wako anakuwa wako, kwa wenzako sio mtoto. Mimi nakwenda kinyume kidogo na hili. Ninatamani tuungane kama taifa tuweze kusimamia hili jambo. Na niseme tu kwa wazazi, nitoe rai kwa wazazi kwamba hebu kila mmoja ajisikie kuwa sehemu ya kuondoa unyanyasaji kwa watoto. Ninarudia tena, iwe kijinsia, iwe kimwili au kihisia. Ninapozungumzia unyanyasaji katika hizi nyanja tatu, right? Ukisikia tunapozungumzia kijinsia ndio kuna kubakwa, kuna kufanya nini, yanafanyika matendo mabaya sana katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii, mpaka kitaifa. Yako matukio mengi makubwa ambayo yanakwenda yanafanyika ambayo sio mazuri. Sasa sisi tunataka tuwajengee watoto hekima ili waweze kujua kwamba usalama wake unakuwa wapi na wakati gani. Lakini tunapozungumzia kimwili, tumesikia kesi nyingi ambazo unasikia zingine mpaka serikali imeingilia kati. Aidha mwalimu, unasikia mwalimu amepiga mtoto, wengine mpaka wamefika mahali watoto wamefariki, wamefanya nini. Lakini wako watoto wengi wana majeraha kwa sababu ya adhabu. Kwa hiyo haya mambo yote tunataka yaondoke, na sisi kama Fountain Gate tumeamua kuwa spearhead kumhakikisha kwamba hili linatokea, na niombe kwamba tuungane na shule zingine ambao wako tayari, sisi tuko tayari kushirikiana nao ili kuliweka hili jambo likae vizuri sana. Lakini kuna unyanyasaji wa kihisia kwa maana ya emotional abuse, nalo sio jambo jema sana. Kwa mfano, upo darasani, wewe ni mwalimu, upo darasani unafundisha, alafu unamuita mtoto wewe mbwa, au majumbani unasikia wewe mbwa. Hivi kweli wewe unayemuita mtoto mbwa unagusa hisia za yule mtoto eh? Lakini je, kama ni mzazi amesema hivyo, yeye ni nani eh? Utakuwa umegusa hisia za walio wengi. Lakini unaweza ukafika mahali unasema kwamba muone na kichwa chako kibaya, kama majina mengi ambayo unaweza ukayatumia. Ukijaribu kutafakari hayo yote, unagusa hisia za mtu, na ule ndio tunasema ni unyanyasaji wa kihisia. Yeah.
Nashukuru sana Principal. Watazamaji, naona wengi tumeenda kujifunza kuhusu sera ya usalama wa mtoto. Hata mimi naungana na Principal kwamba ni vyema hata maeneo mengine majumbani pamoja na mashule mengine yaweze kutumia sera hii. Tunashukuru sana Principal kwa kuwa na sisi kwenye kipindi chetu. Nashukuru sana watazamaji, najua mtaenda kupata funzo kama tulivyoweza kupata siku ya leo Principal, kulingana na sera ya usalama wa mtoto. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu pendwa kabisa Esther Jingu. Naendelea kuwakaribisha Fountain Gate Morogoro, kisima au chemchem ya maarifa, hekima pamoja na vipaji. Karibuni sana, asante.